Mpenzi mtazamaji, leo nakuletea biashara sita ambazo hazihusiani na bidhaa zinazoharibika au tunasema non perishable goods ambazo unaweza kuzianzisha kwa mtaji wa milioni 1. Hizi biashara zina nafasi nzuri ya kuleta faida kwa haraka. Pia nitaweka cost analysis ya kila biashara. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Jina langu ni Meshack Kitomari.
Biashara ya kwanza ni biashara ya uwakala wa miamala ya simu au tunasema mobile money. Huduma hii unafanya huduma ya kuweka pesa cash in, kutoa pesa cash out na kununua muda wa maongezi pamoja na kulipa bill. Hapa unaweza kuonana na watoa huduma kama vile Vodacom, M-Pesa, Airtel, Tigo na Halotel. Uwakala huu ni kama wakala ambao unaweza kuufanya kwa mtaji wa milioni 1 au chini yake. Makadirio ya matumizi ya shilingi milioni 1 ni pamoja na meza au kiti, unaweza kununua shilingi 50,000 hadi 100,000, banda na dirisha au kibanda pamoja na frame kuanzia 150,000 hadi 300,000, simu nzuri, mabango branding, float ya kuanzia pamoja na leseni ya biashara ambayo ni option. Jumla na makadirio ni milioni 1. Maeneo mazuri ya kufungua biashara hii ya wakala, ikiwa lengo ni kuwepo sehemu yenye watu lakini hakuna wakala wa kutosha. Kwanza ni karibu na masoko kama soko la machinga au wakulima, vituo vya daladala au stendi, karibu na vyuo, shule au hospitali, lakini pia maeneo ya vijijini yenye shughuli nyingi na wakala wachache. Namna ya kuanzisha biashara hii ni kuchagua eneo lenye watu wengi, kutafuta frame au kutengeneza kibanda, kutuma maombi ya kuwa wakala kupitia mitandao ya simu kama Vodacom, Tigo, Airtel na kadhalika, lakini pia kuweka float ya kuanzia, kufungua duka na ujifunze mambo ya usalama. Na faida ya mapato inaweza kutegemea na idadi ya wateja, lakini faida ya kila muamala inaweza kutokea 100 hadi 1,000. Changamoto za biashara hii ni pamoja na wizi na utapeli wa miamala, kukosa float, ushindani mkubwa na kuibiwa au kushambuliwa. Mikakati ya kuongeza faida ni wewe kuuza vocha, laini za simu na vifurushi, kuongeza bidhaa ndogo ndogo kama pipi, biskuti na maji na kadhalika. Biashara nyingine ni biashara ya vifaa vya umeme vidogo vidogo kama balbu, socket na switch. Sababu gani? Vifaa hivi vinauzika sana hasa maeneo yanayoendelea kwa kasi. Mahitaji ya mtaji ni stock ya bidhaa 650,000, eneo dogo la kuuza, meza au kioski 100,000, maboresho na leseni 100,000 na mabaki kwa sababu ya matumizi madogo madogo 150,000. Biashara hii ni moja ya biashara nzuri sana hasa ukiuza maeneo ya vijijini ambavyo vimeunganishiwa na umeme, lakini pia maeneo ya miji ambayo ndio inakuwa au miji iliyochangamka. Biashara nyingine ni biashara ya uuzaji wa perfume za kupima na manukato mengine. Sababu kuu ni pamoja na manukato yana soko kubwa sana, yana faida kubwa kwa bidhaa moja na hayaharibiki. Mahitaji ya bidhaa hii ni perfume za kupima kuanzia lita 1, vial bottle au chupa ndogo ndogo za kuwekea, meza au kibanda cha matangazo, mabaki ya mtaji kwa dharura. Hapa unaweza ukaanzia kwa shilingi milioni 1 au chini ya hapo, na biashara hii hapa hauhitaji kuwa na frame. Biashara nyingine ni stationery au ni uuzaji wa kalamu, daftari, penseli, rula na kadhalika. Sababu kuu ni pamoja na mahitaji ya shule na ofisi ni ya kila wakati. Bidhaa hizi pia hudumu muda mwingi. Mahitaji ya mtaji ni pamoja na kioski au meza ya kuuzia, stock ya vifaa vya stationery, maboresho na matangazo, mabaki ya mtaji. Hapa mabaki ya mtaji unaweza kuweka 100,000, maboresho na matangazo 100,000, stock ya vifaa vya stationery 500,000 hadi 600,000, kioski au meza ya kuuzia 100,000. Biashara nyingine ni biashara ya vifaa vya simu na accessory. Sababu kuu ni pamoja na vifaa kama charger, earphone, covers na betri haziharibiki kirahisi na pia vina soko kila siku. Hii ni kwa sababu maeneo mengi watu wengi wameelimika na wameenda juu zaidi, wanatumia simu kubwa na wanatumia pia simu na pia watahitaji protection ya vifaa vyao kama vile cover pamoja na protector. Mahitaji ya mtaji ni pamoja na shelf au meza ya kuuzia 100,000, Stock ya bidhaa, charger, earphone, cover 700,000. Maboresho ya eneo ambayo ni leseni ndogo 100,000. Mabaki kwa sababu ya matumizi madogo madogo shilingi 100,000. Jumla ni milioni 1. Biashara nyingine ni biashara ya spare za pikipiki au tunasema ni spare parts. Sababu kuu ni pamoja na spare haziharibiki haraka, zina soko kubwa hasa mjini na maeneo ambayo yana bodaboda. Mahitaji ya jumla ni pamoja na kioski au kodi ya banda 100,000 kwa mwezi. Spare za haraka kama plugs, brake pads, oil seals na kadhalika. Hapa unaweza kuanzia shilingi 700,000. Maboresho ya banda pamoja na leseni 100,000. Mabaki ya mtaji kwa dharura shilingi 100,000. Na hizo hapo ni biashara sita ambazo nimekuwekea ambazo pamoja na cost analysis. Kwa ujumla, kama una milioni 1 iweke kwenye maeneo hayo hapo. Hizi hapo ni biashara ambazo haziharibiki, lakini pia unaweza kuanza hata leo bila kuhangaika na hasara ya bidhaa kuharibika. Zina soko na hazihitaji refrigeration au fridge, lakini pia mtaji wake ni mdogo na unatosha kuanzia. Tazama hadi mwisho upate cost analysis na pia upate wazo bora linalokufaa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.